No man, no my, no man, no my, no man, no my. Wicked. Wicked. Yo, yo, it's your boy Freddy Wayne, new boy kutoka Makomando. Ebana, unatazama Lokoma TV. Usitoke.
Nimezoea kukuona Makomando as a crew, mnakupa wawili, Muki hapa, Freddy hapa. Leo vipi nakuona una role peke yako tu?
Muke ana udhuru kidogo, ameenda kusimamia masuala ya ujenzi hapo Kibamba. So tukaona kuliko kuitupa it's better nikaja kuwakilisha mimi, lakini we are good.
Yaani unaposema ujenzi ni nyumba yake mwenyewe private au nyumba ya Makomando as Makomando? Manake vitu vya siri exclusive hivi.
Hiyo personal. Vikishakaa sawa tutaviweka wazi, lakini personal tu hivyo. Yeah.
Tunajua kwa muda fulani hivi Makomando mlikuwa hamko katika uelewano, na kitu ambacho tulikuja kufurahi zaidi kuwaona tena mmerudi, mmepatana na mmerudi kwenye game. Nataka kujua wakati kipindi kile mlikuwa hampo pamoja, kila mtu alikuwa anafanya solo project zake. Ilikuwa inakuia ugumu sana kukutana na mashabiki, kupata show au kazi kuenda kama the way mlivyokuwa pamoja, Makomando as Makomando?
Of course, kwa sababu Makomando tumeipatia tabu sana kuitengeneza, afu Makomando ni kubwa sana. Yeah, Makomando ina nguvu sana. So unapoanza kufanya kazi peke yako, it means kwamba watu bado hawajazoea na wanachukulia kabisa kwamba ni ugeni. Watu wamemiss kupata kuiona ile burudani kubwa. Kwa hiyo ukianza kujitenga hivi peke yako mpaka waanze kukuzoea, so sawa, it's like P Square, umeona walivyokaa pembeni. Walikuwa hawafanyi show, hata wakifanya show inakuwa haina impact, lakini nowadays wamerudi wanafanya vizuri na unaona kabisa wanapata ma events makubwa na wanafanya vizuri.
Sababu ya kugombana Makomando nasikia ilikuwa ni mtonyo pesa. Ilikuwa pesa shilingi ngapi, na pesa ilikuwa ya show, pesa ilikuwa ya nini mpaka mkagombana wanangu?
Mwanzo ujue hatukuwa na mfumo mzuri. Hatukuwa na mfumo mzuri. Ilikuwa ni pesa na pesa yenyewe ilikuwa milioni 36. Milioni 36. So kuna vitu vikatokea hapo tukawa tunashindwa kuelewa. In short kwamba hatukugombana kwamba hatuongei. Yani tulikuwa tuna misunderstanding, lakini mimi lazima haipiti siku pasipo kuongea na Muki. Hata mimi na yeye mwenyewe lazima ananipigia, na hapo katikati tulikuwa na vitu tulikuwa tunasaidiana, lakini kwenye kazi tu palikuwa pajakaa sawa, so tulikuwa tunapaweka sawa tu.
Wewe Freddy hapo. Ukisikia neno pesa kichwani mwako unakuwa unafikiria nini Freddy?
Ndo kila kitu yani. Ndo kila kitu.
Unahisi itakuja kuwagombanisha tena baadaye?
Hapana, kwa sababu tushatengeneza mifumo ya pesa tayari. Yani kila mtu ana asilimia zake. Yeah. Kwa hiyo huwezi kugombana na mtu kwa sababu unajua mimi kwenye mchongo huu changu ni kiasi fulani.
Tunavyoona mabantu sasa hivi wanavyofanya vizuri, watu wengine wanajipaga maswali kwamba Makomando angekuwa wamekaza, sijui mabantu nani na nani, hizi ndo nafasi zao tulikuwa tumewaona pale. Nyinyi mnakuwa mnajisikia kwa aina yoyote vibaya labda mnapoona crew la watu wawili na kuja kama nyinyi mlikuwa mnafanya vile?
Oh, I can't believe it. Siamini kwenye hilo kwa sababu sisi wao ndo tumewa inspire.
Unamaanisha nini unaposema mmeinspire?
Makomando, Mabantu. Yaani wao wenyewe ile jina lao wenyewe walianza kulitafuta kupitia baada ya kutuona sisi. Umeelewa, ni wadogo zetu kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo kutoka wacha watoke wafanye vitu vyao. Watu wakuniambia Tanzania nzima kundi litakuwa tu moja Makomando. Mbona kuwepo Daz Nundaz, kuna makundi kibao yalikuwepo. Kwa hiyo ni sawa, wacha wafanye kazi.
Wasafi Fest sasa hivi ndio event ambayo inaendelea. Moja kauli Diamond aliongea, alisema wasanii kama hauna hits, yani hauna ngoma ambazo zina trend zinafanya vizuri kwa sasa, unaweza usimuone Wasafi Festival. Au msanii anaweza kama amepigiwa simu akileta kuvimba tu tunamweka pembeni. Mlipokea simu kutoka Wasafi Festival, Makomando as Makomando?
Sisi tulikuwa tuna project zingine though hizo tetesi zilikuwepo, yani kwamba bana mnatakiwa mfanye hivi, lakini sisi sasa tayari tulikuwa tushaingia tayari mkataba na watu wengine, tulikuwa tunafanya kazi nyingine, so ikatuia ugumu kuonekana katika jukwaa la Wasafi Festival, lakini panapo majaliwa Mungu akipenda, tukimaliza shughuli zetu tutatokea.
Kuna skendo ambazo zinaendelea kwamba oh, Diamond mnyonyaji kwenye issue zake, anakuta anakuita anakupa hela ndogo na vitu kama hivyo. Hata Juma Nature tuliweza kuona akiposti kupitia mitandao ya kijamii, siwezi kufanya show 500,000 na vitu kama hivyo. Wewe kama msanii, najua upo kwenye industry muda mrefu, hili jambo au hii kauli ushakutana nayo?
Kwanza mimi sio mzuri kuongelea biashara ya mtu mwingine ambayo sijui benefits zake, sijui ana makubaliano gani, sijui amekutanaje, sijui ameapproachiana vipi. Mi ni mzuri sana kuongelea biashara yangu mimi mwenyewe kwa sababu sina ushahidi kwa hicho kilichoandikwa na kinachosemekana. Though nachojua ukifanya vizuri, taasisi kama ile Wasafi ikikupenda itakuita ofisini, mtakubaliana. Biashara yote ni makubaliano.
Hivi wewe kama msanii unakuwa unajisikiaje unavyoona wasanii wakubwa kama vile unakuta anaandika mitandaoni anasema sifanye show ya 500,000 na vitu kama hivyo, ukiangalia ile ni taasisi kubwa. Wewe kama msanii ambaye ukiangalia wale ni mababa zako, unakuwa unapata picha gani au kitu gani ambacho unachokuwa unajifunza?
Ni kujitambua sasa na mimi inazidi kunifungua upeo kujitambua zaidi na kunipa njia nini natakiwa kufanya kwa wakati gani na muda gani na kujiwekea misingi ambayo iliyokuwa imara zaidi. Ujue yeye amejiwekea misingi yake hiyo, na ndio maana hajapenda kuiongelea, yani kupewa hiyo hela, kiwango cha hicho pesa. Lakini angekaa kimya, sidhani kama kuna mtu yoyote angejua hilo kitu, angenyamaza na maisha angeendelea mbele. Lakini yeye inaonekana alikwazika, but sio mbaya, kila mtu na maamuzi yake.
Fred Wayne, sasa hivi relationship status yako ya mahusiano ikoje? Upo single, upo kwenye mahusiano au tunaelewa vipi?
Mimi siko single na siwezi kuwa single. Wewe handsome boy kama mimi nakuwaje single? Hawa watoto wote mjini wa famasi nini? Sijawaita wanaitika.
Ndio.
Nikiwaita inakuwaje? Sasa mimi nakuwaje single?
Moja ya story ambayo ilitrend sana hapa kama siku mbili tatu nyuma hivi ni issue ya Wema au Whozu kusidikika na kaka wa Wema. Na ukiangalia Whozu ni msanii, anapiga show zake, unajua ana vitu vyake na pale vitu kama hivyo. Wewe kwanza ni mshikaji wa Whozu.
Mdogo wangu Whozu ya.
Ile issue ambayo uliweza kuona kwenye mitandao, hata mama yake pia mama Wema aliweza kumind sana ile. Wewe ulisoma vipi picha ile kama mshikaji wako Whozu, kama rafiki yako wa karibu kwanza?
Kwanza moja, mama anahitaji amwozeshe yule, anahitaji binti yake aolewe. Umeelewa eh? Whozu labda bado anasoma mchezo unaendaje? Umeelewa? Kwa mama anapoteza muda. Whozu analisoma game. Umeelewa?
Unaposema alisoma game unakuwa unamaanisha nini?
Wewe ma status yake unaijua bwana. Umeelewa? So Whozu so boyfriend wake wa kwanza. Sijua wa ngapi huko. Umeelewa? Kwa nini wote wengine hawajaoa? Kwa mama muda unaenda. Whozu bado analisoma game.
Mama, muda unaenda.
Whozu analisoma game.
Lipi hapa la muhimu lifanyike sasa?
Hayo sasa maamuzi ya yeye sasa mdogo wangu akiamua sasa ajilipue tu avae mabomu. Sio swala, mbona Wema mkali tu? Ajilipue tu avae mabomu, aoe shughuli iende, iishe, yani waache kumsema sema binti wa watu. Mara anenepe, mara akonde. Mnamsema sana. Wasimseme Wema jamani, wamwache.
Avae mabomu Whozu
Ajilipue tu, mbona safi.
kabisa. Kwa nini umesema avae mabomu?
Walitaka kumchukulia poa, kumbe yeye mwenyewe ni mtoto wa town.
Bwana, nilikuwa na Fred Wayne. I hope utakuwa umeenjoy sana. I go by the name Twitch, behind the camera kumuita Kitemo.